Lakini lile duka lilikuwa ni la Msukuma mmoja hivi, Msukuma wa Ntuzu Ntuzu huku Shinyanga Shinyanga.
Mm. Ah, okay. Mm.
Nilipofika kwenye lile duka, nikafika nikataka kuingia.
Mm.
Ile napeleka mguu wa kwanza hivi kuingia hivi, yani mwili wote nataka kama kuishirizamu, nikapigwa kama shoti ya umeme.
Mm.
Naona nikarudi nyuma.
Mm. Okay.
Nilivyorudi nyuma nikabaki kulishangaa lile duka. Nikaliguna, nikashangaa lile duka.
Mm.
Nikasema hili duka hili liko vizuri hili. Hili duka hili liko vizuri hili. Nikatoka nikahama nikaenda kwenye duka jingine.
Mhm.
Nilivyoenda kwenye duka lile jingine, lile duka lilikuwa tena sasa lini naona mazindiko yale makali sana.
Yeah.
Lile sasa duka nilivyofika tena nikaingia tu. Sababu nilifika nikatest hivi.
Mm. Mm.
Hivyo jaribu kupitisha mwili wote hivi kwenye mlango hivi, nikapita tu vizuri.
Yeah.
Nikaingia nikachukua ninachokitaka kila kitu, nikaondoka.
Mm. Okay.
Ndio maisha, yani ndio maisha sasa kwa huu kipindi hicho. Hayo maisha yamenihangaisha sana. Na hayo maisha ndio nimeyafanya sana ndugu yangu.
Uh,
Muone.
mm.
Hasa kwa mazingira yale niliyokuwa nimezoea ya kwenda kulalalala ovyo kwa na wanawake za watu. Nikaja nikakaa sasa nikasema hapa tafanyaje hapa?
Mm.
Nitafute mganga, labda naweza nikapata mwingine akanisaidia.
Mm.
Ila alikuwa hapo jamaa mmoja, naye alikuwa ni mganga.
Mm.
Ila kwa yule jamaa nilikuwa sijaweka kufika.
Aha.
Umeona?
Mm.
Alafu sikujua kwamba yule jamaa naye labda nilikuwa najua sio mzuri.
Mm.
Sababu kwake pale hakuna mtu hata huyu.
Moja.
Kwamba labda kuna wagonjwa, kuna hamna.
Mm.
Yaani anaishi tu yeye na familia yake basi.
Okay.
Yaani ile mazingira ya kwamba labda unakuta maduku maduku nini hamna.
Mm. Mm.
Yuko kawaida tu.
Sawa.
Ila waga anajulikana kama ni mganga wa kienyeji.
Sawa.
Hiyo siku nilikuwa nimeenda pale, ilikuwa kama kwenye saa 7 mchana.
Mm.
Kwa yule mzee nimeenda, nikafika pale. Bahati nzuri nikawa nimemkuta.
Mm.
Sasa ile nimetoka njia kuu, ndio nashika njia ndogo na nyoka kwenda kwake.
Mm.
Basi ile nashika tu njia ile na naanza kupanda kale ile njia yake naenda kwa yule mganga.
Mm.
Yule mganga nikamwona tu anatoka ndani mwake.
Mm.
Akasimama hivi, akawa anaangalia huku ninakotokea mimi.
Okay.
Niliposogea, jinsi ninavyokuwa namwangalia machoni na yeye amenikazia vile vile.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikasema huyo ameniona. Umeona hapo basi?
Yeah.
Nikasema huyo ameniona huyo. Huyo hajaniona kweli?
Aha.
Mbona amenikazia tu jicho hivi?
Mm.
Nikawa na kafuraha fulani hivi bana, labda ni hivi naonekana.
Mm.
Umeona? Nikawa na kafuraha kale bana.
Mm.
Jinsi ninavyomsogelea yule jamaa, yule mganga yule pale kwake, amenikazia jicho vile vile.
Mm. Okay.
Nikasema huyo ameniona huyu. Kweli nikamsogelea. Bana, nilivyosema hivi shikamoo, akaitikia kabisa marhaba.
Mm. Okay.
Ndio mara ya kwanza.
Mm.
Nikasema kumbe hapa nitapona hapa.
Mm.
Kama ameniona hapa nitapona, kumbe ameniona. Basi kushtukizia ananiuliza, mbona wewe unanyanyasika sana
Mm.
kwa vitu vingine ambavyo ni vya kujitakia wewe mwenyewe.
Mm.
Unaona? Ndio tukakaa sasa pale, nikaanza kumuelezea. Nilipomuelezea yale matatizo yote, sababu mimi nilipofika tu tayari matatizo yangu yote ameshayajua.
Mm.
Sababu alifika kwanza alivyoniona hivi. Yaani ogopa mtu amekuona tayari kila kitu ameshakiona ulichokifanya.
Mm. Yeah. Mhm.
Akaanza kuniambia kabisa, unaona, mimi unaniambia kweli nikusaidie, lakini hili tatizo lako ni kubwa sana.
Mm.
Hili tatizo lako lina mizimu ambao ni mizimu mashetani ambao ni wazito, ambao wameagizwa kutoka kule juu.
Yeah. Mm.
Na sio kwamba hili tatizo lako labda kwamba hivi ni tatizo labda la kifo wala nini, hapana. Yaani wale wamekupa tu nini adhabu. Hii ni adhabu.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Hawakutaka wakuchukua kupeleke kule kwao. Ila bado wamekupa tu mateso tu ya hapo ulimwenguni.
Mm.
Kwamba uone kwamba ili pigo nililoliona au hiyo mboko niliyopigwa usije ukarudia tena kwenye maisha yako, vitu kama hivyo.
Okay.
Na akaanza kuniambia una bahati sana, wengi sana wameshakufa wengi kupitia maisha hayo unayoyataka wewe.
Mm.
Muone.
Mm.
Na mimi unavyosema kwamba nikusaidie, siwezi kukusaidia kwanza, na mimi naogopa haya mamlaka uliyopewa wewe, haya hii adhabu siwezi kuiteua tu hivi hivi ovyo ovyo, ni adhabu ngumu.
Mm.
Ina maana mimi mwenyewe fimbo inaweza ikanirudia.
Okay.
Alivyoniambia vile, kweli tunaongea naye vizuri kabisa hivi tu vizuri tena kaka hapo.
Mm.
Lakini wale watu wengine wanaopita pale, labda wanapita pita watu, labda watoto wake, hamna, wanaona tu kama vile baba yao kakaa peke yake,
Mm. Ah.
umeona.
Mm.
Lakini yule mganga ndo mimi naye tunaongea naye kabisa hivi. Basi akaniambia sasa cha kufanya wewe hapo ulipo, hili tatizo labda mpaka ufanyeje, mpaka labda ukae nao chini, jaribu kuwaomba kama watakubali,
Mm. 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 Okay.
kama wanaweza wakakuachia au la.
Mm. Mm.
Akaagira tena akaniambia kwamba ila ili zoezi lako halitawezekana kulifanya hata leo leo, labda ukae kwanza hata wiki nzima, sababu hata wenyewe watakuwa wanakuangalia umefika huko sehemu gani, sababu kila hatua unayopiga wewe wanakuona, kila hatua unayopiga wewe watakuona.
Mm. Okay. Mm. So, mm.
Hata ukimuko hapa kwangu sasa hivi wanakujua huko hapa.
Mm. Mhm.
Umeona bana.
Mm.
Mimi tokea usiku sikutaka tena kwenda pengine, sikutaka tena kwenda wapi, niona nikae pale pale tu kwa yule jamaa kidogo, niona nikaenda pale sababu tunaongea naye ana kwa ana kabisa hivi, ananisikia na mimi namsikia.
Mm. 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 Mm.
Umeona?
Mm.
Sababu nilimaliza hapo siku hizo siku tatu, ila ni mimi tu na yule mganga, ile ile familia yake nyingine yote hata kuniona wanioni, hata kunisikia wanisikii.
Yeah. Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Nilivyokaa naye ile siku ya tatu pale, yule mganga akadai kwamba hivi mimi siku ya
Mm. Mm.
nne nilivyokaa pale akaniambiaje, kijana, mimi
Mm. Mm.
naweza nikakusaidia ili tatizo lako, ila kuna vitu fulani na wewe inabidi unisaidie.
Mhm. Mm. Mhm.
Umeona? Nikamuuliza vitu gani?
Mm.
Akaniambia nataka nikutume sehemu
Mm. Mm.
uende ukaniletee pesa,
Okay.
sehemu kama nne hivi.
Mm.
Ukaniletee nini? Pesa, nitakuagiza sehemu zipo.
Sawa.
Kumbe ni kwenye maduka,
Kwenye maduka.
maduka ya watu.
Mhm.
Kumbe yule mganga aliona kwa kupitia mimi jinsi hali niliyokuwa nayo, akaona kabisa hapa naweza nikapatia hapo chochote, sababu anaweza akaenda sehemu yoyote akafanya kitu chochote hawamuoni na akaleta.
Mm. Ah.
Naona mimi nikafanyaje?
Yeah.
Nikawa nimefaidika.
Mhm.
Jamaa yangu nikawa naenda bana kwenye maduka ya watu, ananiagiza.
Anakuagiza.
Saa zingine ananiambia ila hapa sufuria chukua, hapa mfuko, nenda kwenye duka lile pale unaliona lile, nenda kachote mchele, hata kama ni kilo 100 ulete.
Mhm. Mm. Eh.
Jamaa yangu sasa mimi nikawa ni wa kusomba sasa kwenye maduka ya watu.
Mm.
Naingia dukani kama ni unga nachota, nachota kwenye sufuria najaza, nampelekea.
Mm.
Sababu yani kipindi cha nyuma nilikuwa nikifanya hicho kitu, labda hata naingia sehemu fulani, labda nachukua kitu nampa mtu fulani, hata nioni, lakini kwa yule mganga vilikuwa vinafika.
Mm. Mm. Vinafika.
Umeona kitu kama hicho.
Okay, okay.
Yule mganga nilimletea vitu vingi sana.
Mm.
Kuna duka moja nilienda, lile duka walikuwa wanauza ma TV, walikuwa wanauza majenereta.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa nasomba, nafika nabeba hivi, kama ni generator begani, naenda mpaka kwa yule mganga.
Mm.
Yule mganga nikifikisha anacheka, anafurahi.
Okay.
TV nabeba hizi, yaani nafika nabeba tu hivi, naenda.
Mm.
Hivyo hivyo nabeba tu hivi naenda. Ila kuna maduka mengine unakuta sijui yametengenezwa. Umeona, ambayo labda mimi ilikuwa inanizidia ule uwezo niliokuwa nao mimi. Umeelewa?
Okay.
Unaweza ukafika kwenye lile duka lingine unajaribu kwanza kuingia hivi. Ukijaribu kuingia hivi kidogo, unataka kuingia hivi unaona kama unataka kupigwa kama shoti ya umeme, unarudi unaenda duka jingine. Umeona sasa?
Ndio.
Ndio tena nilikuwa nimeshafikia tena ujasiri huo sasa.
Okay.
Umeona? Nikawa tena nikawa na tabia hiyo hiyo, yule mganga amenitumikisha sana vitu vya watu, nikawa naiba. Yule mganga kwake alijaza magunia na magunia ya mpunga, magunia ya mahindi, magunia ya mchele kupitia mimi, mkono wangu.
Okay.
Basi tumeendelea na ile hali, tumeendelea na ile ile. Nimekaa sana kwa yule mganga, nikakaa karibia nusu mwezi mzima. Niko pale pale. Basi sasa siku moja ndio akaniambiaje, ngoja tuje tujaribu kufanyaje, kuwaomba.
Okay.
Kama wakikukubalia basi watakuachia, ila tujaribu kufanyaje, kuwaomba. Na kuomba kwao tunawaomba usiku, sio mchana.
Okay.
Na kwa tunaenda kuwaombea wapi? Kulikuwaga na jiwe ambalo lile jiwe lilikuwa ni kama vile tare kubwa sana. Na maana wakina mama lile tare walikuwa wanaenda, si unaona yale maisha ya kijijini, au wengine hawapeleki mashineni, unakuta wanaponda ponda tu hivi, eh?
Wana
Si umeona hiyo?
Ndio.
Matare makubwa yale. Sasa matare, tare yani ni tuseme hivi mwamba ambao umelala hivi mkubwa.
Matale tale ni nini? Mwamba.
Ina maana kuta wengine wameanika, yule ameanika mpunga kule, huyo ameanika hapo udaga, huyo ameanika sijui mahindi mabichi hivyo hivyo.
Okay.
Sasa lile tare lile lilikuwa lina ndege weupe sana, walikuwa wanapenda kushuka pale hata mchana, au ndege ndege hizi zinazopapa tu ndege ndege tu twingi, unakuta mchana tumejaa hivi pale vingi.
Ni vingi.
Umeona? Ilipofika saa 8 usiku ndio ikabidi sasa twende kwenye lile tare, akanipeleka kwenye lile tare. Umeona? Niko mimi tu na yeye. Umeona? Basi akaniambia vua nguo zote. Nikasema nivue nguo zote? Nikawa tu kweli navua, lakini najiuliza, anataka kwenda kunipaka. Sasa tena nivue nguo zote. Akili nyingine ikaja, sasa uzuri sionekani kwa watu wengine, ananiona tu yeye.
Okay.
Nikavua bana. Tukaenda mpaka kwenye lile tare. Tukafika kwenye lile tare. Yule mzee akaanza kuomba, bana ndugu, huyu ni mtoto wenu, ameshafanya mambo mengi ameyakosea, na kweli adhabu mliompa ndio mpaka yeye sasa hivi yupo, amekuja kwangu kunililia nimsaidie, na mimi siwezi kumsaidia bila kuwaomba nyie, sababu nyie hizi za adhabu ndio mmefanyaje, mmempa nyinyi, na makosa mmemkosea nyinyi. Huo muda ana likibuyu likubwa, lile kibuyu lilikuwa lina maziwa.
Okay.
Kwa hiyo anakuwa anaongea, alafu ana kama linanili, unaona ule mkia wa ng'ombe, ule mkia wa ng'ombe kamekatwa kadogo huku mwishoni huku. Kwa hiyo anakuwa anachovya hivi.
Okay.
Huo muda sasa mimi niko kwa hapo, yeye yuko kwa hapo. Kwa hiyo anakuwa anachovya hivi mle, anakuwa ananimwagia mwagia hivi. Mwachieni, kama kujifunza kajifunza, huyu ni mtoto wenu, muone.
Okay.
Haya ni maisha. Anakuwa ananimwagia mwagia hivi, mengine anakuwa anakunywa mdomoni hivi, ananipulizia.
Ah, okay.
Unaona, mwachieni, hatarudia. Anakuwa anaongea mambo mengi, sijui wakurugenzi, sijui nani nani, sijui anawataja, sijui akina Makata, sijui akina nani, sijui akina nani, yani akataja watu wengi, mashetani shetani wengi, sijui akina Maimuna, sijui akina nani. Jamani, msikilizeni huyu kijana, muone.
Yeah. Okay.
Basi hiyo siku hatukupata jibu lolote lile, hakupewa jibu lolote lile. Tulivyomaliza pale akaniambia inuka. Nilivyoinuka akaniambia vaa twende. Nikavaa. Yaani ile kabla sijavaa tu hivi ndio nataka kwenda kuvaa hivi, ilikuja nyoka. Sikuona ile nyoka imetoka wapi.
Ikafika kanizunguka kwenye miguu hivi, kanizunguka kwenye miguu, sikataka kukurupuka. Ile mganga akaniambia tulia wewe, na wewe unataka kuharibu.
Okay.
Umeona? Kanizunguka kwenye miguu hivi, kanizunguka. Sasa nikajikaza tu yani, sasa mimi nikajikaza, sasa tena hivi sasa, yani niko tu hivi. Ikanizunguka hivi karibia mara 7, ni joka kubwa. Yaani hatukujua kwamba limetoka wapi na ule mwamba tu huko hivi.
Okay.
Likamaliza hilo, likaondoka. Sasa yule mganga akaniambia sasa vaa sasa. Nilikuwa sasa nimeshavaa, ikabidi tena pensi irudi chini. Kwa kwanza tena ile kukwepa ile, umeona?
Ah, sawa. Sawa.
Tukarudi, tukaenda mpaka kwa yule mzee. Yule mzee ilipofika hiyo ilikuwa ni saa 11 sasa asubuhi. Umeona? Ndio ikabidi twende kwa yule mzee, huyo mganga. Tukafika, akaniambia ingia humo ndani ukapumzike.
Okay.
Kulikuwa na nyumba nyingine ilikuwa haina watu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akafika, yani anafika tu anaweka tu mlango hapo. Hata anatandika tu kama hapo ni mlango hapo. Alafu mimi nafika nalala. Ile unaona watoto wanamwambia, "Eh baba, mbona unatandika hapo ile limchago halafu chini?"
Sawa.
Unaona anawaambia, "Au acheni tu alafu msiukalie sawa wanangu."
Mm.
Anawaambia hivyo.
Mm.
Na mimi nimekaa naangalia hivi. Sasa vile vitoto kama pale kwenye mchago, kwenye mkeka kuna mtu amekaa, vile vitoto si vinabaki labda kukuangalia wewe mgeni hivi.
Mm.
Lakini hata vinioni, yani hata viniongeleshi, yani brother, nikawa sasa najiuliza, sasa nitapona kweli?
Mhm. Yeah.
Nikikumbuka na kitendo cha nyuma hichi kitendo cha usiku, ile nyoka.
Mm. Mhm.
Ile nyoka ile na nini? Basi akaniambia na siku ya pili bana, tukae na leo tuje tufanyeje?
Mm.
Twende na leo tukajaribu kuwaomba.
Sawa.
Yule mganga baba yani nimemtajirisha, yani kwake mziki mkubwa, TV.
Mm. Vyote uko unavifuata?
Nilikuwa nabeba tu napeleka, nabeba tu napeleka, nabeba tu chakula ndani kingi, vyombo, madishi haya, magodoro.
No. Mm. Eh. Mm. Mm.
I see.
Aha.
Yule mganga nilimfaidisha ndugu yangu. Naona asi.
Okay.
Tukakaa siku ya kwanza hiyo tulivyotoka hicho kitendo, akaniambia na usiku tutaenda.
Mm. Mm.
Naona nikasema basi haina tatizo.
Eh.
Basi tukafika hiyo usiku kweli, tukafanyaje?
Ah.
Tukaenda.
Aha.
Tulivyoenda hiyo siku ya pili,
Eh.
akafika hiyo siku ya pili, alikuwaga ameandaa uwele. Kuna huu uwele mweupe.
Uwele.
Uwele kama uwele ambao unafukuzana na mtama, lakini mtama wenyewe ni mnene.
Ah, sawa.
Uwele wenyewe ni mwembamba, basi ule mweupe kabisa.
Mm. Mm.
Basi alafu na maziwa vile vile.
Mm.
Basi tukaenda tukafika pale pale tulipokuwa, akaniambia vua nguo.
Mm. Mm.
Nikavua nguo, nikachuchumaa tena pale. Nilipochuchumaa pale, akaanza kuomba mzee. Kwanza alianza kuchukua ule uwele akautanguliza hapo chini hivi, pale chini pale kwenye ile nanili jiwe lile.
Eh. Mhm.
Akaniambia kaa hapo kwa juu. Nilivyokaa kwa pale kwa juu, akachukua na maziwa kidogo akaninyunyuzia hivi, akanizungushia hivi. Basi akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba, niko kimya.
Mm.
Akaanza kuomba, akaanza kuomba, aliomba, aliomba.
Mm.
Yule mzee aliomba bana.
Okay.
Aliomba yule mzee, yani yule mzee nasema tu kwenda na ukweli, angelikuwa yule mzee ni mwanadini, labda yuko kwenye dhehebu la Mungu, labda angelikuwa anaokoa watu wengi sana.
Mm. Okay.
Lakini kwa jinsi nilivyomuona yule mzee, naye anapitia njia za shortcut za shetani ambazo hazitakiwi kwa Mungu.
Yeah.
Basi ndio maisha yake, na yule mzee alikuwa anaishi vile.
Okay.
Muone. Bana.
Mm.
Macho yangu sikuamini hiyo siku.
Ilikuwaje?
Ijatokeza ile bata.
Eh.
Ikatokeza ile bata. Jamaa yangu mimi sitaki kucheka aisee.
Eh. Eh, eh.
Ikatokeza ile bata bana.
Mm.
Yaani ikatokezea tu ile bata iko kwa hapo hivi.
Mm.
Inakuwa inafanya fanya tu hivi. Yaani kama vile inalingalinga hivi, ikapita pita inafanya fanya hivi. Umeona? Usicheke ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli.
Okay.
Umeona?
Mm.
Inacheza cheza tu hivi. Sasa nikataka kukurupuka. Yule mzee akaniambia, tulia wewe.
Mm.
Hao si ndio wazee?
Mhm.
Kwani huyu wewe si ndio alikupa mamlaka?
Mm.
Nikasema kuna tetemeka hivi.
Mm.
Yaani niko tu. Akaomba yule mzee, akaomba pale, akawa anachukua ile maji anaimwagia mwagia hivi, ile bata anaimwagia mwagia hivi, akawa anachukua na ule uwele anaumwagia mwagia hivi ile bata, ikawa inakula kula pale, inakula kula pale, inakula kula pale, huku kichwa tu naona ile bata inakuwa inafanya hivi.
Mm. Mm.
Sasa sikujua, sijui ilikuwa ni furaha, sijui ilikuwa ni yani, sikujua maana ya kile kitu ilikuwa inafanya hivi ilikuwa ina maana gani.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona?
Mhm. Mm.
Basi tulivyomaliza pale, basi
Yeah.
ile bata ikapotea.
Mm.
Na ikapotea tu ghafla.
Ilipotea. Aha.
Ilivyopotea haikujibu kitu chochote kile.
Yeah.
Basi kushtukizia yule mzee akaniambia mtwende nyumbani.
Mm.
Siku ya pili hiyo.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Basi hiyo siku ya pili
Mm.
tukarudi nyumbani mpaka kwa yule mzee. Kweli nikakaa tu hivyo hivyo.
Mm.
Usiku yake tena tukaja. Yule mzee kwa kweli alikuwa na nia ya kunisaidia, alikuwa akati tamaa.
Yeah.
Kweli. Siku ya pili tena tukaja. Hiyo siku ya pili tena akanifanyia hivyo hivyo.
Mhm. Mm.
Lakini ninavua nguo zote kabisa, anabaki mtupu.
Sawa.
Umeona? Anaanza tena anaomba, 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 akaanza kumwagia mwagia pale vitu vyake, anaomba, anaomba, anaomba. Kushtukizia akaja akatokeza mtu juu ya yani ile tare ilikuwa ni kubwa kama bati ile mfano.
Mm.
Sasa tukamwona mtu kwa mbele kasimama amevaa nguo nyeupe nyeupe kabisa.
Kumbe. Yeah. Mm.
Yule mganga nikamwona amenyamaza.
Mm.
Si nikastuka na mimi. Nikataka sasa nigeukeko kuna nini? Mbona kanyamaza?
Mm.
Muona kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa kama hivi ninavyoangalia huku, kumbe ametokeza kwa huku nyuma yangu.
Mhm. Mm.
Alafu mganga huku anamuona.
Mm.
Sasa nikasema kwamba nigeuzeko na mimi kichwa. Nikabaki tu kuangalia hivi, nikaangalia hivi. Kushtukizia.
Mm.
Kushtukizia tu anaambiwaje yule mganga? Yaani sauti kabisa hata mimi nilisikia.
Yeah.
Inasema huyo mtu tutamsamehe kufuatana na umri wake, bado hajazeeka, ila angelikuwa ameshaendaenda sana, huyo ndio alikuwa wetu, angeenda kuishia kabisa huko kwetu.
Mm. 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 Okay.
Ila kwa vile ameomba msamaha na amehangaika tulivyomuona, basi atakuwa tu ni mtoto wetu, hata wa ndotoni tutakuwa tunamtokea ndotoni kwenye maisha tu mazuri, sio mabaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna adhabu moja ambayo anaambua sasa yule mganga, kuna adhabu moja tu ambayo utakuja umpe, ambayo hiyo adhabu unaijua wewe utakachomfanyia huyu kijana.
Yeah.
Utamtuma tu sehemu ataenda huko huko, ndo ataenda kufanyaje, kuponea huko huko.
Okay. Mm. Okay.
Akashukuru, sawa mama, sawa sawa mkurugenzi, sijui Ajati, sijui Maimuna, sijui akawa anataja majina mengi mengi, sijui nani nani, sijui Maimuna, sijui yani majina mengi mengi yale, kuna majina mengi hapo ya kijini kijini, sijui Maimuna, sijui nani nani, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Basi mimi niko kimya.
Okay.
Niko kimya.
Mm.
Sasa mimi nilivyosikia vile nikafurahi.
Mm.
Nikafurahi ndugu yangu, yani nilikuwa nimekaa pale hivi. Nilipokuwa nimekaa pale kweli nilikuwa natetemeka hivi hivi, nilikuwa natetemeka hivi, nilikuwa najiuliza moyoni hivi, kweli wamenisamehe?
Mm. Mhm.
Sasa nikawa najiuliza adhabu gani tena huyu anayekuja kunipa huyu mganga adhabu gani?
Mm. Mm.
Umeona? Sasa hapo nikajiuliza ni adhabu gani nitakayopewa.
Mm.
Unaona? Akasema basi bana, ngoja nifanyeje, nisikilize.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ilivyofika hatua
Mm.
yule mzee alivyomaliza kupewa yale maelekezo kwamba ataniagiza sehemu, yule babu akakubali, akasema haina tatizo.
Mm.
Ndio tukawa tumerudi huo usiku, tukafika mpaka kwake yule mzee.
Mhm.
Tulivyofika mpaka kwake yule mzee pale, kukakucha asubuhi.
Mm.
Kulivyokucha asubuhi, basi ndio akaniambia, sasa kijana, nataka nikuagize.
Mm. Mm.
So ulisikia maelekezo kule tuko kwa tumeenda, ila haujui ni wapi, ila nataka nikuagize mimi sasa.
Mhm. Mm. Okay.
Nikasema baba sawa.
Mm.
Uko sawa? Akasema niko sawa. Akarudia tena uko sawa? Akasema niko sawa mzee, niagize tu.
Mm.
Akaniambia nataka nikuagize sehemu moja uende, ambayo sehemu wanapaita ni Mpanda, kitu kama Mpanda.
Mm.
Kuna pori moja wanalitaga kwa babu. Ile pori liko maeneo ya Mpanda hapo, wanapaita kwa babu.
Okay. Mm.
Na maana kwa hilo pori linajulikana sana, na maana hata waendesha magari hawa hilo pori wanalifahamu wengi.
Mm. Okay.
Na maana ukishafika pale kwa babu, gari yoyote ile lazima kwanza isimame pale,
Mm. Kwa nini?
kwa sababu wanavyodai kwamba hivi lile pori kwanza halina mtu anaishi mle hata huyo.
Mm.
Lile pori lina wanyama wengi sana wakali, umeelewa?
Mm. Mm.
Halafu anaishi humo ni huyo tu, ni yule wanayemuita babu, umeona?
Mhm. Mm.
Nikasema wapi? Nikamuuliza tena wapi? Akasema uende Mpanda,
Mm.
sehemu moja wanapaita kwa babu,
Okay.
ndio nakuagiza kwa huyo babu uende, kuna vitu nitakwambia na ukifika maelekezo mengine sitakwambia, utayakuta huko huko kwa babu.
Mm. Mm.
Akasema haina tatizo.
Mm.
Basi kulivyokucha ile asubuhi muda wa saa 3, basi akanipeleka mpaka kwenye gari, nikapanda gari. Sasa sinapanda gari watu hawanioni kwamba yani hali niliyokuwa nayo ile ndio nilikuwa nayo hali ile ile.
Mm. Okay.
Ila kwa huyu mganga tulivyokuwa tunaongea ananiona live, naona na mimi ananisikiliza live.
Mm. Ndio.
Ila sasa kwa watu wengine, hata nilipofika kupanda zile gari za kwenda pale Mpanda kwenye lile pori la babu, hata nilipokuwa mle kwenye gari watu walikuwa wanioni.
Mm. Mm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Si gari ikaondoka katembea gari, katembea gari, wakawa wanataja hapo katikati, sijui kijiji gani, sijui kijiji gani, vijiji vingi vingi.
Mm.
Sasa mimi wazo la kufuatilia sasa vijiji mimi nimekariri tu wapi? Kwa babu.
Mm.
Najua labda ukifika tu pale kwa babu atasema labda kwa babu, kwa babu, nilivyokuwa nafikiria mimi.
Mm. Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi tukaenda kweli wana, tukafika mpaka kwenye lile pori.
Mm.
Lile pori ni kubwa sana.
Mhm.
Wanyama wengi tu wamo bana.
Mm.
Wengi, lakini hakuna mji hata huo, hata mmoja.
Moja. Mm.
Lakini cha kushangaa yale maeneo sasa ya pale kwa babu, sawa walikuwa hawajasema.
Yeah.
Kwa babu walikuwa hawajasema.
Mm.
Tulipofika tu yale maeneo, ile gari kazima tu ghafla.
Gari ulikuwa umepanda?
Tulikuwa tumepanda sisi.
Mm.
Ikawa imezima tu ghafla, ile kuzima ghafla.
Mm.
Sasa kuna wengine ikishazima gari kama vile sasa abiria unakuta wanapatia hapo sehemu wengine wa kwenda kujisaidia haja ndogo, muone mwenye kunywa labda maji, unaona hivyo hivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa sina mimi ikabidi nifanyeje sasa?
Mm.
Nitoke ndani ya gari nisimame pale nje. Sasa mimi ninapotoka hawanioni, hata nikirudi kupanda hawanioni. Yaani ile hali ni kwa bado ni kwa nayo ile ile.
Okay.
Muone?
Sawa.
Basi kufika sasa mpaka pale nashuka tu hivi kwenye gari hivi, nikasimama pembeni kama hapo.
Eh. Mm.
Ndio nikawa sasa naangalia yale mazingira ya ile pori. Lile pori ni kubwa kubwa lile pori.
Eh. Aha.
Ndio nikaanza kusema hapa kweli ni kwa babu. Sasa kama ni babu ndio pa hivi.
Mm.
Sasa nimekaa nimeangalia vizuri mbele hivi, nikaona kama mtu kasimama ameangalia kwenye gari huku
Mm. Okay.
tulipokuwa sisi.
Mm.
Ni kama vile mzee kabisa, ila na manywele mengi kichwani na mandevu mengi, alafu yuko uchi.
Mm. Okay. Yeah. Uchi kabisa.
Uchi kabisa.
Mm.
Nikasema yule mtu huyo ni nani? Muone.
Mhm.
Nikaanza kujiuliza, ina maana hawa wengine hawamuoni? Sasa kushtukizia tu alikuwa na dude fulani hivi, naona amelishikilia mkononi hivi.
Mm.
Nikaona tu akawa ananifanyia hivi.
Mm.
Yaani kama vile ananiita hivi.
Okay.
Naone sasa mimi nikahisi au labda ndio huyu babu.
Mm.
Muone, sababu mimi hao wote kwenye gari sawanioni.
Mm. Mm.
Muone. Sasa yani ule muda babu anaanza, yule babu ndio anafanya hivi, ananifanyia hivi.
Mm.
Nikaona tuna gari ya abiria wanapanda, jamani pandeni twende, pandeni twende. Gari hiyo ikaondoka.
Okay.
Hapo hapo nikabaki sasa mimi pale, ikabidi sasa niende namsogelea.
Mm.
Na huo muda nilikuwa tu ananifanya hivi.
Mm.